Klabu ya Young Africans wao wamekuwa na timua timua sana ya makocha. Hata Simba na wenyewe timua timua sana makocha, endapo timu tu imefanya vibaya au malengo yao hayajatimia. Lakini wenzetu kule kwa maana bara la Ulaya, wao kocha anaweza akapigwa leo, akapigwa kesho, akapigwa kesho kutwa, lakini afukuzwe. Kwa mfano Pep Guardiola alipoteza karibia mechi 7 mfululizo, lakini hakufukuzwa. Lakini ingekuwa kwenye timu zetu hizi za Kiafrika, kesho unafungasha begi zako unaondoka. Kwa nini mchungaji inakuwa hivi? Tukianza kuiangalia Simba, tukiangalia pia Yanga, hizi timu mbili.
Kwanza Simba kashaanza kuonyesha tofauti kidogo. Ukimwangalia kocha wa Simba tokea haja kuifunga Yanga.
Hajawahi kuifunga, ni kweli.
Kafungwa mara zote na Simba amembakisha. Ndio kocha wa kwanza kufunga karibu mechi 3 na akaendelea kubaki ndani ya kikosi. Maana yake nini? Tayari tushaanza kukua.
Maana tunaanza kuna mabadiliko fulani yanafanyika.
Mabadiliko yanaanza katokea. Kwamba uongozi unafungwa mara 5 bado uko madarakani. Zamani ilikuwa ukifungwa mara moja tu, mara ya pili wanakufukuza.
Nyumbani.
Na ndio maana unakuwa nakuuliza, wewe unakuja Yanga au unakuja Simba? Utaweza kuifunga Yanga, utafunga kuifunga Simba? Ukikubali mimi nitaifunga Simba, utaendelea kudumu. Ndio maana unakuta mtu kama Kaduguda wanamkubali wanachama kwa sababu shida sio kwamba soka la Tanzania, shida kuifunga Yanga.
Uongozi wake ulifanikishwa kuibana Yanga vizuri.
Basi.
Kisawa sawa.
Dalali anaonekana kwamba mpaka na yeye anajitapa, anajiita Fido Masha. Kwa sababu ya kuifunga tu, kuifunga Yanga.
Kuifunga Yanga.
Wakina marehemu Mazongo Matunda, wao walikuwa wanaletwa pale tu kwa ajili ya kuifunga Simba tu.
Kazi hiyo tu.
Kwa mtu anakaa anasema, ai, kwa enzi zile, wasiketufunga mara zote. Sasa dunia imebadilika na mambo mengi yafanya yamebadilika.
Yanabadilika.
Sasa hivi watu wanafungwa kutokana na uwezo. Hatufungwi tena kwa ajili ya zile kamati. Sasa hivi unafungwa kutokana na usajili mwenzako alivyojiseti.
Amesajili vipi na unafungwa hivyo hivyo.
Sasa zile hali zinaanza kutoka taratibu, lakini sisi bado tulikuwa na ile, na unaona wanaopiga kelele kwamba uongozi uondoke, kwa sababu tayari wana akili zile za zamani kwamba ili wewe uonekane bora lazima uifunge Yanga. Mimi nikueleze kitu. Ingetokea Simba anachukua ubingwa wa Afrika, kombe la shirikisho bara Afrika, angekuwa amechukua. Alafu juzi akafungwa na Yanga. Haya, angerudi hivi hivi.
Usije kuwa na maneno.
Sasa mtu kafika finali wamembeza kwa sababu ya kufungwa na Yanga. Unaona kama kuna shida kubwa hapo. Kwa hiyo wao wanasema haiwezekani Yanga tufunge mara zote, kuna tatizo. Uongozi ujiuzulu. Ndio utakuja kugundua kwamba sasa dunia imepiga hatua, sisi bado tuliko nyuma.
Kwamba lazima mfunge huyu.
Lakini nashukuru viongozi wa Simba nao kidogo wameshaanza kukaa sawa. Timu inafungwa mara zote, uongozi ule ule na kocha hajafukuzwa. Na hii rahisi kwamba ingekuwa upande wa Yanga na wao walikuwa wameshamfukuza. Na zamani kulikuwa na mentalities kwamba mtu akifungwa na Yanga mnamfuata toka nyumbani mnamtoa madarakani. Sasa hivi mambo yamebadilika. Hata ufungwe huwezi kutoa uongozi mpaka muda wako fanya uishe.
Tukibaki hapa mchungaji, Robertinho alifukuzwa Simba kwa sababu ya kufungwa na Yanga goli 5-1. Kama nakumbuka ile mechi, golikipa alikuwa Aishi Manula. Goli 5-1 zikamfukuzisha nani? Robertinho. Miguel Gamondi alifukuzwa baada ya kufungwa na Azam, kufungwa na Tabora. Akapoteza kibarua ndani ya Young Africans. Na hizi timu mbili hizi kubwa hizi wenyewe wanasema kwamba huwa hazikubali kufungwa. Ni sahihi mchungaji?
Ni uelewa tu mdogo. Timu gani ya isifungwe? Mafungwa tu vizuri.
Unafungwa tu.
Umeona kocha huyo wa Simba huyo?
Bwana Fadlu Davids.
Ikitokea ngao ya jamii anafungwa tena, wanamfukuza.
Kwa hiyo mchungaji unatabiria kwamba David Fadlu kuna bidi akubali afanyavyo aifunge Yanga ngao ya hisani.
Hawezi funge Yanga Afrika. Sio hiyo wanakuambia mara 5. Unajua hii sasa ndio wamefikia pale, yaani wamefunga mjadala.
Watakuja mara 6.
Yaani hii sasa lazima itoke na watu sasa. Ndio inakuja. Yanga akitokea wamefungwa, huyu kocha atamwambia mgeni, hawatavumilia.
Lakini unavyoona klabu ya Young Africans ndio kuvumilia akifungwa na Simba kocha kabakisha kweli.
Amfukuze.
Mchungaji.
Ila akifungwa mara nyingine. Sasa nakwambia mgeni ndio mara ya kwanza.
Lakini mchungaji, ngoja kwanza.
Unajua hizi timu zikifungwa,
Hii Young Africans inaijua mimi hii, kocha huyu Romain Folz huyu afungwe ngao ya hisani goli za kutosha huyu. Huyu anafukuzwa.
hujanielewa? Unajua wale watasemeje? Mnamuonea. Unaweza kuchokeza pembeni. Unajua hizi timu zikifungwa, umeona kama Simba ilifungwa juzi. Watu sababu kwa wanaitafuta.
Sababu ni nini?
Kocha ametoka Egypt, huwezi kumlalamikia. Wakaanza kuruka na mangungu upya. Yaani walikuwa wanatafuta sababu, na yule kocha angekuwa ni Mtanzania, Unakumbuka ile mechi iliyofungwa ile kusema Mangungu walisema kwamba nani ndo katufungisha nani?
Sababu
Yule referee yule.
Ile Kayoko.
Kayoko akasema
Ile ya Kevin Kijili.
hiyo sasa ya Kayoko ile.
Ile nyingine ile 5-1 au ya Kijili.
Mangungu akuingizwa juu Ya ile 2-1 sijui.
Ya Kijili ya kujifunga.
Ile hawasemi kwamba ni Mangungu akuhusishwa, alipelekwa referee moja kwa moja. Kwamba Kayoko ndo katuua, Kayoko katoa.
Kwamba referee kwamba Mangungu alikuwa sawa.
Referee ndo katuua.
Wachezaji alikuwa sawa.
Wale siku zote Simba na Yanga ukifunga watu wanatafuta lupo pa kusemea.
Bwana ile mechi bwana, kuna kiongozi mmoja wa Simba alimlaumu Kamara, kama unakumbuka mchungaji.
Nakwambia hivi.
Rejea kwenye rekodi. Kamara ile alitoa alama.
Hii ya Kayoko watu walalamika na Kayoko.
Hamna. Iwe kusema kwa nini wewe mcheza, kuna kiongozi mmoja ndani ya klabu ya Simba alisema kwa nini Kamara aliruka nje mpira ulikuwa umetoka? Kwa nini aliufuata? Unakumbuka?
Lakini haikuwa na nguvu. Nguvu kubwa ilikuwa ni kwa mashabiki wa Simba wote walikuwa wanasema nani ndo kawaua.
Hata mchungaji ulimlaumu Kayoko sana.
Kwa hiyo watu wanatafuta lupo ya kutokea. Hawakubali kufungwa kwamba mpira unaweza ukakubali ukafungwa.
Kwani mchungaji, nikuulize wewe kwanza, unaposimama pale mbele ya waandishi wa habari unasema mbele ya mic nyingi, unasema Yanga lazima tuwafunge. Unazungumza vile ukijua kwamba lazima muwafunge kweli, ama inakuwa ni imani na hamasa yako na hamu yako ndani ya moyo kusema Yanga tukawafunge?
Kuna saa unaenda kishabiki. Kuna saa inabidi watie watu moyo. Kuna saa unaona kama ile tuliyofungwa hii. Hii tuliofungwa hii ya mwisho hapo.
2-2.
Sasa kitoka nje na shamba, mbona wenzangu siona kihojiwa kuna shida gani? Kumbe watu
Wamekimbia.
wakuzungumza wana, mimi nikasema hapana, ngoja niongee.
Ulijikaza mchungaji kuzungumza.
Sasa mimi nazungumza nasema wao tumefungwa kimpira. Unaona watu kama wanataka kunibadilikia. Mashabiki wanambia wewe unaongea nini wewe? Na wasikia kabisa wewe unaongea kitu gani?
Unaongea nini mchungaji?
Wao kumbe wao ni hao kubwa kwanza wanasema Mangungu aondoke, ndio wale wangesikia raha.
Si utamaduni kwamba mwenyekiti katufelisha, ndio sababu.
Kwamba viongozi ndio wametufelisha, ndio hicho kwa nataka. Ndio sababu. Sasa mimi nikasema bwana mimi kwa sababu waandishi wakikuuliza wanakuuliza mechi ya leo umeioneje? Hawasemi viongozi umeoneje. Kwa hiyo lazima uelezee kitu ambacho umekiona kwa macho yako. Kwamba mpira nimeuona, tumezidiwa, wenzetu wamepata nafasi, wamescore, wamepata. Sasa wao hawataki yale maelezo. Wao wanataka useme tu aliyesababisha tukafungwa ni Mangungu.
Basi.
Basi sasa wao ndio wanaridhika sasa wale.
Lakini mchungaji, tubaki hapo hapo. Unafikiri kocha Dennis Fadu ile mechi dhidi ya Al Masry angetolewa, yani Simba ingeishia robo finali, alafu hii baki baki ya kufungwa na Yanga hii ingefanyika kama ilivyofanyika na kombe mmekosa, na kama hali ilivyo sasa hivi asingefika finali, ingeishia robo, huyu Fadu angebaki
Alikuwa shafukuzwa siku nyingi. Huyu kilichombakisha ni ile finali.
finali kulinda heshima yake.
Basi. Ile finali ndio imebakisha mpaka leo. Kwa swala la Yanga alipokuja kutoka tena. Ujue baada ya ile finali huzuni ilitawala mpaka kwa wachezaji. Tukaja kupoteza kombe la shiriki la CRDB, tukaja tukapoteza la ligi.
Na ile hali ya kuhamisha mechi kutoka Benjamin Mkapa kupeleka visiwani Zanzibar, na ile ichangia kwamba kocha ana shida kwamba vita ilianza nje ya uwanja.
Ile nao ndio liwamaliza ile. Simba wewe basi. Lakini ni kwamba ukiangalia kwa asilimia kubwa Simba kama Simba mwaka huu ndio imepata mafanikio makubwa sana.
Mwaka huu.
Ukiangalia hata hela wamepata hela nyingi sana.
Kwa kuna watu nasikia wanasema kwamba klabu ya Simba imeingiza pesa nyingi sana kuliko Young Africans.
Sana sana. Kwa sababu sasa hivi amepata hela ya mshindi wa pili wa ligi, amepata hela ya fainali ya CRDB ya ndani, nusu fainali, amepata hela ya fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, kachukua robo, kachukua nusu, kachukua makundi, fainali.
Ni sahihi? Ni finali.
Kwa hela zote
Alafu na vingine vya mashabiki.
kwa mechi zote ambazo mechi zote tunajaza watu. Kwa hiyo unakuta katika mwaka ambao Simba ametengeneza hela, mwaka huu ametengeneza hela kwa faida. Ila wao wenyewe kuwauliza wanakuambia hajatengeneza hela. Lakini sisi tunaojua ametengeneza sana hela. Sana.
Kwa pesa imeingia Simba.
Sana wameingiza hela nyingi. Na mwaka huu inaonekana kwamba hata usajili anaofanya Mo mwenyewe kwa kupitia kocha.
Kocha anafanya usajili na boss mwenyewe.
Ya kwamba anapendekeza wanaenda kufanya usajili. Kamati ndio zilikuwa zinachelewesha. Kamati lazima fungu linakuja. Sababu kamati wanaomba tupe ile fungu. Ile fungu linatolewa mpaka kuzunguka, mimi na wewe tukubaliane kwamba tumchukue huyu. Mimi nakwambia tumchukue, unasema hela nyingi, huyu tumchukue huyu anakataa. Kwa hiyo unakuta process zile zinachelewesha kupata mteja leo bora. Lakini sasa hivi ni anampoint kocha, anapewa hela, mnakuwa mmemaliza. Mfano mimi nikwambie, Simba akipata watu ambao wamewahi kucheza finali na kuchukua ubingwa kombe la Afrika na ukampata mtu ambaye ukapata timu ambayo imecheza World Cup ya vilabu, hata kama yuko bench, ni manufaa makubwa sana ndani ya Simba, hata akimchukua akianza first 11 upande wa Simba.
Mm. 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 Mm.
Mbona kama yule beki akimpata Simba akimpata, akampata na yule kiungo, akampata na winga yule yule ambaye ni captain, alafu Simba kwa wachanganya nao waliopo, Simba wakipata timu bora sana.
Mm. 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 Manake itakuwa timu imara sana.
Kwa sababu unaangalia wale waliobaki ndio waliocheza finali.
Mm.
Unaelewa? Kombe la shirikisho.
Manake Simba hawajabomoa kote. Wamemlinda golikipa Kamara, wamemlinda Shomari Kapombe, wamemlinda Jean Charles Ahoua mfungaji wa goli la kupeleka Simba fainali, wamemlinda Joshua Mutale aliyefunga goli ya fainali, wamemlinda Yusuf Kagoma eneo la katikati, wamemlinda Elie Mpanzu ambaye alikuwa anahangaisha Chamao, wamemlinda lakini vile vile Mukwala Steven Desse.
Mutale. Tanzu. Charabo. Mukwala, ya.
Kwa hiyo wachezaji kama hawa wamewakalisha kwenye mfumo, maanake ni kianzio cha kutengeneza timu kuelekea msimu unaofuatia.
Chakwa unaofuatia. Ndio maana nakwambia hivi, Simba walichofanya wanaenda kufanya maboresho tu kwa ajili ya kwenda kupata timu bora.
Mm. Mm.
Alafu kumbuka mwalimu ni yule yule.
Mwalimu yule yule
Kwa hiyo unakuta anajua palipokuwa na mavuja ni hapa. Kwa nini ya.
alikosea wapi, alifeli wapi, mwalimu mwanafunzi gani hakumuelewa na nini nifanye?
Na ukiangalia ile ripoti iliyotolewa na manager wa Simba, anasema wengine walifukuzwa kwa nidhamu mbovu.
Mm. Mm. Ina maana hapo kulikuwa na wengine walikuwa mimi.
Manager akatoa, yule mama alitoa, anasema wengine ni nidhamu, wengine viwango vilishuka.
Maanake mchungaji unataka kuniambia kwamba baadhi ya wachezaji waliofukuzwa wengine wamefukuzwa kwa sababu ya nidhamu.
Nidhamu sio viwango. Na akatoa akasema, anasema wengine nidhamu.